Yes, mambo vipi? Niko tena hapa Micaih Barnabas kama kawaida, update ya michezo ndio imenifanya niwepo hapa kukujuza wewe mtazamaji wetu wa Sauti Kuu TV. Bila shaka ubuheri wa afya, lakini hakikisha pia umesubscribe hapo ili tuweze kwenda kuwa sambamba kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Na hapa niko na taarifa ya Wilson Nangu. Bila shaka kwenye tetesi za usajili ni jina ambalo limetajwa sana, mmoja wa wachezaji wa kizawa ambao wamezungumzwa sana ndani ya viunga vya Msimbazi basi ni Wilson Nangu, na niko hapa kukujuza sakata lake na kukupatia ukweli juu ya wapi atakapocheza mchezaji huyo. Na kwa kifupi sana, Wilson Nangu ni beki wa Kitanzania ambaye anacheza kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Nafasi ambayo anaicheza ni beki wa kati, kwa maana ya kwamba nafasi ya namba 4 pamoja na nafasi ya namba 5 ndo nafasi ambayo amekuwa akicheza katika kikosi cha JKT Tanzania. Na mchezaji huyu alimsajili kutokea kwenye timu ya TMA Stars ya pale Arusha, timu ambayo inashiriki championship ya hapa Tanzania. Na JKT Tanzania katika siku ya jana bwana, mara baada ya tetesi nyingi za kumtaja mchezaji huyo kuelekea ndani ya klabu ya Simba, wameamua kutoa utata wa sakata hilo la mchezaji huyo Wilson Nangu. Na jana majira ya jioni walitoa taarifa kwamba kesho, waliahidi kwamba saa 4 usiku watatoa taarifa kuhusu utata wa mchezaji huyo, na hatimaye ilipofika jana saa 4 usiku wakatupatia taarifa, na taarifa inasema kama ifuatavyo, ambayo JKT Tanzania wameitoa kuhusu nyota wao Wilson Nangu. Taarifa inasema Wilson Edwin Nangu ana mkataba wa kuitumikia JKT Tanzania hadi mwaka 2028. Msimu huu haendi popote kwa gharama yoyote. Kwa lugha nyepesi, hauzwi. Hiko ndicho ambacho JKT wamekiandika, na mimi hapa niko kuthibitisha kwamba ni kweli Wilson Nangu ana mkataba wa JKT Tanzania na ni kweli hataondoka katika timu hiyo kwa msimu huu, ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha JKT Tanzania na ataichezea JKT Tanzania katika msimu ujao. Na Simba iliachana na mpango wa kumsajili Wilson Nangu tu mara baada ya kupata saini ya Rushine De Reuck. Na wanaamini kwamba mabeki watatu pekee wakati wanajitosheleza kuelekea katika msimu ujao, kwa maana kwamba watakuwa na Abdulrazak Hamza, watakuwa na Chamou Karaboue pamoja na Rushine De Reuck. Kwa hiyo mpango wa kumsajili mchezaji Wilson Edwin Nangu umekufa. Kwa hiyo kama ambavyo JKT wamethibitisha, ni kweli Wilson Nangu ataendelea kucheza katika kikosi cha JKT na ni kweli mchezaji huyo hatajiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo achana na taarifa zote ambazo umezisikia kwamba Nangu amesaini na Simba, Nangu amesaini na Simba, ni kweli kabisa Wilson Nangu hatajiunga na klabu ya Simba. Na sisi Sauti Kuu TV na mimi Micaih Barnabas na kuthibitishia hivyo, mchezaji huyo ataendelea kusalia katika kikosi cha JKT Tanzania. Usisahau kusubscribe, endelea kuwa pamoja nasi kuendelea kupata taarifa sahihi za usajili.